Okay, karibu sana ndani ya StoryZATOWN. Mimi naitwa Anna Mbawala na leo tunakusogezea sifa na tabia za wamama wa mastaa mbalimbali hapa Bongo. Namba moja ni kwake Lucretia Karugila. Huyu ni mama wa star wa filamu Bongo Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Yeye si mpole, ukimzingua na kuzingua. Mara nyingi sana amekuwa akipambana na waandishi wa habari hususan mahakamani wakati binti yake alipokuwa akikabiliwa na kesi ya mauaji ya bila kukusudia. Alikuwa hataki kabisa mwanae apigwe picha wala kuhojiwa mara kwa mara na waandishi wa habari. Namna hiyo. Namba mbili ni Mariam Sepetu. Mama huyu unaweza kusema ni moja kati ya mama wa mastaa anayeongoza kwa ukali, na mara nyingi sana hakubali hata siku moja mwanae Wema Sepetu achezewe, si kwa upande wa marafiki tu, na hata mwanaume ambaye anamletea ukorofi mtoto wake, basi yeye anakula naye sahani moja. Namba tatu ni Shufaru Tinginga. Mara nyingi mama huyu alikuwa anakwepa sana vyombo vya habari, hakupenda kabisa kujulikana, lakini mwanae alimfanya aanze kuonekana kwenye mitandao ya kijamii, na ni mama ambaye anasifika kwa upole sana, hasa katika upande wa vyombo vya habari vinavyomfuata kumhoji kuhusiana na jambo lolote lile linalomuhusu mwanae Hamisa MOBETO. Namba tano ni kwake Imelda Masanja. Bibi mkubwa huyu anaweza kuchukua tuzo ya mama mpole kwa mama mastaa Bongo, maana sio mama wa mitandao na wala hajui kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, na siku zote amekuwa hapendi kabisa kuzungumza na vyombo vya habari. Mara nyingi husema umri wake haumruhusu. Anayefuatwa ni Sandra Kasim, mama. Namba tano ni kwake Sandra Kasim. Mama Diamond ni mtu wa kubadilika badilika sana. Kuna wakati anakuwa mpole, lakini wakati fulani anaweza kukuzingua mpaka ukashangaa na roho yako. Kuna kipindi aliwahi kumshushia kipigo mzazi mwenzie na Diamond Platnumz Hamisa MOBETO mpaka kuchukua wigi lake. Hivyo unaweza kusema sio mtu wa mchezo mchezo. Yes. Namba sita ni Flora Mtegoa. Japokuwa mwanae Steven Kanumba ametangulia mbele za haki, lakini bado mama huyu amekuwa akitoa ushirikiano mkubwa kwa vyombo vya habari, na hata ulipokuwa akifanya naye kazi kwa ukaribu, ni mmoja wa mama wapole sana ambao mara nyingi anapenda kulia tu mtu anapomuudhi. Anaifuata ni Naima Uwoya, mama wa Uwoya. Huyu hapendi sana kuonekana kwenye vyombo vya habari, si mtu wa kupenda mzamzani, mtu ambaye ana msimamo sana. Kuna wakati aliwahi kukataa Dogo Janja kumuoa binti yake, alisimamia hilo hadi pale ndoa hiyo ilipokuja kuyeyuka. Mama Ali Kiba, mama yake mzazi na Ali Kiba, si mwongeaji kabisa, hajikwezi na wala sio mtu wa kujionyesha sana kama amezaa star mkubwa kwenye upande wa Bongo Flava. Mara nyingi hapendi kabisa na yeye kuonekana kwenye mitandao ya kijamii wala vyombo vya habari. Nakamilisha kwake na Mama Ray, mama mzazi wa mwigizaji Vincent Kigosi maarufu kama Ray. Huwezi kabisa kumuona ametokea kwenye chombo cha habari, ni mpole kweli na zaidi ni mtu wa kupenda ibada. Hizo ni baadhi ya tabia za wamama wa mastaa Bongo ambazo zimechambuliwa na gazeti la Amani linalotolewa na Global Publishers. Mimi naitwa Anna Mbawala, nikutakie siku njema.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.